Mwa watu na majini. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wao wana nyoyo lakini hawafahamu mambo. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wao wana macho lakini hawaoni kwa hayo macho walionayo. Walahum adhanun la yasmauna biha, na wao wana masikio lakini hawasikii kwa masikizi hayo. Ulaika, watu hao, kalan'ami, kama wanyama, bal hum adallu, bali wao wapotevu zaidi. Ulaika humul ghafilun, hao ni wale walioghafilika. Angalia hatari hiyo. Macho unayo, masikio unayo, kila kitu unacho na moyo unao. Kwenye kwako kufahamu kwa kupitia moyo wako, na kwenye kwako kuona kwa kupitia macho yako, na kwenye kwako kusikia kwa kupitia masikizi yako. Lakini kwa wingi wa mughafala ikawa juu ya masikizi yako huwezi kusikia, na juu ya macho yako huwezi kuona, na juu ya moyo wako huwezi kufahamu ya haki kwenye kufuata haki. Kwa mughafala mwingi wa kwenda mno kwenye kutaka kumwasi Allah tabaraka wa taala. Na hili halina shaka kwa Allah tabaraka wa taala, wala kwa Allah tabaraka wa taala hili si zito kwenye kumpofoa mwanadamu macho, na macho anayo lakini kawa haoni. Kwenye mwanadamu kuwa na masikio lakini masikio yasisikii, na mwanadamu kuwa na moyo lakini moyo wake usifahamu mambo ya haki. Yawezekana kwa Allah tabaraka wa taala. Angalia katika Suratul Baqara aya ya 6, Allah tabaraka wa taala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Angalia Allah tabaraka wa taala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe mtume, ewe nabii, hakika ya wale waliokufuru sawasawa kwa wao, uwalinganie usiwalinganie, uwaonye usiwaonye. Hao wana nyoyo, nyoyo hazisikii na nyoyo hazifahamu mambo ya usawa. Wana masikio, masikio hayasikii. Wana macho na macho yao hayaoni. Kwa nini? Ni kifiniko vilivyofinikwa kwenye nyoyo zao na macho yao na masikio yao. Ni mambo hayo yapo kwa kule mwanadamu kwenye kukithiri katika kumwasi Allah tabaraka wa taala, basi Allah kapofoa moyo, kapofua macho na kapofua masikio. Masikio yakawa hayasikii, moyo haufahamu kitu chochote na macho hayaoni. Na kweli angalia hata ule mshairi aliposema, laqad asma'ta law nadaita hayya walakin la hayatan liman tunadi walau naru nafakhta biha adaat walakin anta tanfakhu fi ramadi. Asema ya kwamba laqad asma'ta law nadaita hayya, ungelisikika la ungelimuita yule ambaye kwamba ana uhai, walakin, lakini la hayatan liman tunadi, yule unayemwita hana uhai kabisa. Akapiga mfano, walau naru nafakhta biha adaat, lau moto utaupuliza utatoa mwangaza, walakin anta, lakini wewe tanfakhu fi ramadi, wapuliza kwenye majivu. Majivu ukiyapuliza hayatoi mwangaza, lakini moto ukiupuliza utatoa mwangaza. Sasa kuna wanadamu ambao kwamba watembea kwenye mgongo wa ardhi, wawaona wako hai, lakini kitambo washakufa, kwa kuwa hata vile walivyo navyo havifanyi kazi yoyote. Kwa Allah tabaraka wa taala hili si zito, ni lepesi tena sana.